Mlifika hatua mkamwona mwenyekiti wa chama tawala anaenda kwenye chama kingine na kwenda kuongea na wakina mama wa chama, lakini mheshimiwa huyu huyu ameruhusu na kuondoa wafungwa wote wa kisiasa. Wafungwa hao wa kisiasa wako waliowaumiza mpaka wana CCM, lakini mheshimiwa mwenyekiti wetu alisema tusameheane, tuanze upya. Lakini mheshimiwa huyu huyu mwenyekiti wetu wa chama hakuishia hapo, akalizia mchakato wa minimum reform ili kuhakikisha tume ya uchaguzi inakuwa na sheria yake. Na watu wengi hawajui, ukisoma kwenye katiba, katiba imeelekeza, lakini hatujawahi kuwa na sheria inayosimamia taratibu zote. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, akalizia. Lakini hakuishia hapo, amelizia tena yawepo mapitio ya sheria ya uchaguzi. Lakini hakuishia hapo, amelizia tena kuwepo na mapitio ya sheria ya vyama vya siasa. Na kwa kufanya hivyo aliunda mwenyewe kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala, kikafanya kazi nzuri sana. Ikaja baraza la vyama ikafanya kazi nzuri. Wakaja TCD wenye wabunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao wakafanya kazi nzuri. Na kwa mchakato wa kisheria akaruhusu kutengenezwa kwa mswada, na baada ya pale bunge likatoa ratiba ya wananchi wenye taasisi za kidini, asasi za kiraia, NGO, hata mtu binafsi kwenda kupeleka maoni yako. Mchakato huo baada ya hapo unakwenda kwa wabunge, wabunge wanaketi ndio wanatunga sheria. Ndugu zanguni, bado hatujafika mwisho. Hata wale ndugu zetu waliopeleka maoni wameenda kupeleka kwenye bunge maoni yao, wametoka wanatangaza maandamano. Sasa mnaenda Dodoma kufanya nini? Eti Mnyika, ulienda Dodoma kufanya nini? Mbowe, ulienda Dodoma kufanya nini? Mimi nauliza kaka zangu, kwa sababu wote ni kaka zangu, watu tunafahamiana. Na ndio maana makamu wao mwenyekiti Tundu Lissu akasuka, yeye akaamua kwenda kuangalia mpira wa AFCON. Sasa jana rafiki yangu mmoja akawa ananitania, akasema unajua kwa nini tumefungwa 3-0? Nikamwambia sijui. Wewe tangu lini Tundu Lissu akashabikia mpira? Nikamwambia hapana bwana, msiseme kama katutia nuksi. Yeye kaka yangu, yeye kawakimbia hao wasanii. Akaamua kwenda wapi? Kuangalia mpira. Kwa hiyo huku mnatangaziwa mtembee barabarani, watu wapite Kariakoo waibe vitu, mwenzao akaenda kushangilia mpira. Lakini yako maswali ya msingi yaliyonipelekea mimi kusema la hasha. Kabla ya hiyo tarehe yenu 24, na nyinyi wananchi mnisaidie. Muulizeni kaka yangu Mbowe na kaka yangu Tundu Lissu au Mnyika, mbona mnamkimbia Makonda kwenye mdahalo? Makonda amewaita kwenye mdahalo, na lengo la Makonda kuwaita ili tujenge uelewa wa pamoja kwa wananchi wetu. Mnyika juzi anasema unajua tumekuwa tumefanya vikao kwa mwaka mzima, huo ndio mdahalo wenyewe. Naomba niwakumbushe Watanzania, mnakumbuka wakati wanakaa kwenye vikao mpaka kwenye chama chao Chadema walihoji, mbona mkienda kuongea hamtuambii mnaenda kuongea nini? Mkienda kwenye vile vikao hamtuambii mmeongea nini? Sasa kwa wananchi hawajawahi kusema eti leo wanasema ni maoni ya wananchi. Mimi nasema hayo ni maoni ya kakaangu Mbowe, ni maoni ya ndugu yangu Mnyika na kakaangu Tundu Lissu. Hayo sio maoni ya wananchi. Ili yaweze kuwa maoni ya wananchi, twendeni kwenye mdahalo. Kakaangu Mbowe, njoo, mimi nakuita mdogo wako, usiniogope.
Kaka yangu Tundu Lissu njoo, wewe mwanasheria usiniogope. Kaka yangu Mnyika njoo, mimi nitakuwa peke yangu. Alafu mimi niseme na wao waseme. Alafu wananchi mseme aha, tumeelewa. Kama ndio hivi basi tunaenda barabarani. Aha, tumeelewa. Kama ndio hivi hatuendi wapi? Kwa nini mnataka kuwaburuza watu kwa ajenda zenu? Mimi nafahamu. Na hii taarifa nimeipata kutoka kwa mtu wa ndani sana. Mwambie mwenzako wa ndani mno. Wa ndani sana. Yaani iko Kumbe hasa bahati mbaya kuna waandishi wa habari. Kumbe kuna uchaguzi ndani ya Chadema. Mnyika ameamua kumbeba Mbowe sababu kakaangu Mbowe amegundua hawezi kumshinda Tundu Lissu. Na mle ndani wanalalamika, kwa nini Mnyika unaungana na Mbowe kumhujumu Tundu Lissu? Kwa sababu ajenda hii ya maandamano imetengenezwa ili imsaidie mwenyekiti Mbowe aonekane kuna jambo kubwa la kitaifa analipambania. Alafu huku ndani tarehe zibadilishwe badilishwe, alafu aseme kwamba hatujawahi kuwa na jemedali mpambanaji shujaa anayeweza kutuvusha kwenye wakati ngumu. Alafu blaza aendelee. Mimi namwambia kakaangu Mbowe, ruhusu demokrasia iendelee ndani ya chama chako. Ukifika wakati wa uchaguzi ruhusu tu. CCM sasa hivi tuko na Dr. Samia. Sawa, tulikuwa na mpendwa wetu Dr. Magufuli. Lakini tunajua alikuwepo Dr. Jakaya, alikuwepo Benjamin William Mkapa. Sasa unataka kuwa wewe tu peke yako? Kwa sasa swala la uchaguzi linawafanya wawatembeze nyinyi barabarani ili kujenga hoja. La pili ambalo walionalo, unajua kwa nini wanataka kwenda UN? Kuongeza maokoto. Na ndio maana mimi nikasema kama mambo yenyewe ndio haya, leo naanza ziara nikitoka hapa Pwani, Tanga, nikifika Kilimanjaro na mimi nataka nikalale kwenye nyumba ya Mbowe pale.